Wanachama watano wa klabu ya soka ya Simba wamepeleka shauri lao Baraza la Michezo Tanzania BMT, wakishtaki au wakipeleka malalamiko yao, yani sana sana yanahusu kwamba klabu ya Simba kutowahi kutoa tathmini rasmi ya mapato na matumizi ya klabu yao.
BMT. Hii ambayo watu tunatajiwa kwenye mkutano mkuu.
Wao wanaidai ya external auditors, wale, yes, maauditor wakaguzi wa nje.
Au nani, maauditor, wakaguzi wa nje. Wakaguzi wa nje.
Ile ambayo huwa wanasomewa wana Simba ni ya wakaguzi wa ndani wa klabu ambao ni sehemu ya waajiriwa wa klabu.
Ya ndani.
Kwa hiyo wanataka sasa taarifa ya mapato na matumizi ambayo imethibitishwa kwa hati safi na wakaguzi wa nje.
Wa nje.
Yes, yeah. Kwa hiyo ndio kesi ambayo viongozi wa Simba wanayo.
Hiyo lakini sio mkubwa, hiyo sio issue. Hiyo tarehe 10, hiyo tarehe 10.
Hem kwanza. Kwenye mkutano mkuu.
Alafu Kasuga, kuna swali tumeliacha nyuma la kuhusu nakuja kwenye hilo kwanza.
Mbona sitemeka?
Kuna swali liloleta hapa la kuhusu Mo. Jarida la Focus la Marekani.
Forbes.
Ya, limedai kwamba limedai Afrika kufikia sasa hivi kwenye mpira wa miguu.
Vuta mic juu. Sijakuelewa, umenichanganya.
Linadai hivi.
Leo mbona mnanipa exclusive mimi?
Linadai hivi. Ngoja, linadai hivi. Mohamed Mo kachangia sana maendeleo ya barani Afrika kwenye soka.
Kwenye soka. Of course alichofanya Simba huwezi kumkataa.
Sasa kwa hiyo huyu kitu anazungumza hajui anachosema. Kwa hiyo ni mtu mpaka jarida linamkubali. Wewe unaona kama Manzese mtu ambaye hakujui unaongea kitu gani? Yaani jarida la kutoka Marekani linadai kwamba kachangia kwa maendeleo ya Afrika. Sio kwa sababu ya Simba tu, hata hawa. Yaani mafanikio ya mpira barani Afrika Mo kachangia kwa asilimia kubwa.
Of course hilo hatuwezi kukataa.
Hilo swala. Haturudi kwenye swala letu. Swala letu siku ya mkutano ndio mambo yote unao sasa hivi hawajui pa kushika. Yaani wakishika huku kwanza walianza KMC, wanakuja KMC pale, wanataka wacheze mechi pale, tukawaambia tukawafukurumisha wakaondoka. Kutoka hapo wakahamia Zanzibar. Kwa hiyo hatujajua safari hii wataenda Mombasa, sijui wataenda wapi. Kwa hiyo Yanga wamekuwa ni watu sasa hivi wa kuzunguka tu.
Okay.
Hawana msimamo.
Bana.
Kwa hiyo swala la kusema kwamba wameenda mahakamani ni swala dogo hilo. Mahakamani ukienda si utajibiwa kisheria. Na sisi mwanasheria wetu aje kuanguka hata siku moja.
Bana, Niva Mbaga, na hapa mimi nipo na nishapenyezewa barua hapa ya BMT. Sawa bwana. Na tuisome au ngoja tuisome kwanza na heading. Inasema yahusu mashtaka ya kimaadili, uvunjaji wa katiba na utendaji mbovu wa viongozi wa Simba Sports Club kuanzia kipindi cha 2018 mpaka 2024 ambapo kinahatarisha amani, utulivu na ustawi wa klabu na nchi kwa ujumla. Sasa bwana, hii heading ya kibabe.
Sasa hiyo inahatarisha nini?
Tulia kwanza.
Yaani ukiangalia kinachohatarishwa inahatarisha.
Inasema tafadhali husika na mada tajwa hapo juu. Ofisi ya msajili wa vyama vya michezo Tanzania chini ya Baraza la Michezo Taifa BMT tulipokea malalamiko kutoka kwa Bwana Hussein Ali Simba, kadi namba 052773, Jackson John Songonge, kadi namba 00353, Chris Maganga Chitamu, kadi namba 05352, Rashid Ali Mohamed kadi namba 13 173 na Abdulazizi Kitwana Binda kadi namba 08811 wajitambulisha kuwa ni wanachama wa klabu ya Simba, wanaowakilishi wanachama wenzao ambao orodha na kadi yao haijatajwa kuwasilisha malalamiko yao dhidi ya uongozi ya kuwajibu walalamikaji. Sawa bwana, taarifa hiyo imeeleza, nisisome sana. Kwa hiyo na kuna kipindi
Swala hilo limekuwa ni mahakama zaidi. Sisi wamepeleka mahakamani, wamepeleka wapi?
ambacho pia watu walitengeneza ile petition ya wanachama ilikuwa 1000 ile kuhusiana kutaka kutoa uongozi na vitu kama hivyo.
Yes. Yeah. Yes. Yeah.
Elbo, taarifa kama hizi tulikuwa tunajaribu kuangalia ushawishi wa tajiri, sajili zinafanyika, watu huku nje wanaonekana kuwa wametulia wanaenda, kumbe kuna watu nyuma bado wana vitu vingi zaidi.
Yes. Yeah.
Na haya ndio kama mambo ya Mzee Magoma. Nyinyi mpo saizi, watu wamerudi 2018.
Yeah. Yeah.
Mazingira haya ni haki ya msingi ambayo inagombaniwa, wapo sahihi kwa hiyo ukiona kwa picha kubwa.
Yeah. Yes, wako sahihi. Wako sahihi kwa maana ya wamezingatia matakwa ya kikatiba. Kama wamesoma vizuri katiba wakaona kuna hayo mapungufu, na katika kuisaidia klabu yao ambao wao pia ni wanachama na ni mashabiki wa klabu wanayoipenda, wanaona pengine si sawa, wako sahihi kwa mustakabali huo. Kwa ukiniuliza usahihi au sio sahihi.
Hawa wako sahihi, yani kwa kijumla wako sahihi, wamekuja kutuvuruga.
wako sahihi. Nisikize Niva.
Sasa hivi tumetulia, timu yetu inafanya vizuri, tumesajili usajili wa kishindo.
Niva
Wewe inakuwaje?
Niva.
uwanjani kwenye taasisi kama ya Simba uwanjani kupata matokeo ni jambo moja, lakini ustawi wa taasisi pia ni jambo jingine.
Ndio.
Kwa maana unaweza ukawa unapata matokeo lakini kuna vitu haviko sahihi huku nyuma ya pazia.